Mafanikio katika biashara ni usingizi mzuri.
Usingizi mnono unanifanya niwe makini katika kazi zangu.
Furaha pindi tuamkapo ni usingizi bora pindi tulalapo.
Kamwe akili haiwezi kuwa changamfu pasipokuwa na usingizi bora.
Mwili wangu na afya yangu ni usingizi bora nilalapo.
Usingizi mororo ni chanzo cha matokeo mazuri.
Ndiyo maana tumechagua magodoro ya GSM. Godoro chapa GSM, thamani ya usingizi wako.
Mimi niwaambie, pamoja na changamoto zote, lakini kwenye mkoa wetu kuna kazi nzuri mnayoifanya. Kwa mimi walimu wa msingi niwaambie, mimi kila nikipita mawilayani, nikipita kwenye mashule, nikipita huko kwenye halmashauri zetu, kwenye vijiji, kata, vitongoji, yaani bado unaenda elimu shule ya msingi, unawakuta walimu wamekaa kielimu. Na ndio maana yule mwalimu nitaka nisikie. Kila siku natakaga namwambia RIO, nataka huyu nimsikie. Kuna kitu anafanya. Leo kanifurahisha sana. Na mimi nikwambie ile uliyosema ile 75,000 sijui ngapi unazotoa, mimi leo zingine nakurudishia. Leo wewe lala hapa. Lala hapa leo, kesho asubuhi RIO njoo nayo, mimi nampa milioni 1 kesh. Zitarudi tu. Maanake kuna watu hapa alikuwa akisema natoa 75,000, natoa 5,000 ya kuongezea pale 15,000 ziwe 20. Kuna watu walikuwa wanasema anatoa wapi? Huyu mjanja anajua sitarudi tu. Mimi nataka kukwambiaje? Milioni 1 kesho asubuhi nakupa kesh. Lakini kwa ahadi yako ile ya kuniambia unaingia tano bora kitaifa, mimi nataka kuambia matokeo yakitoka tu huko tano bora kitaifa, una milioni yako 5 kesh. Yaani Mheshimiwa Magufuli asikie nilikuwa hapa na walimu wakuu, alafu na mkuu wa shule ya Kazunzu anafanya vitu hivi, alafu niondoke hapa bila kumpa motisha ile, si nitapoteza kazi? Maana itaonekana umakini wangu mimi sio mzuri. Mimi nakupa milioni 5 ile, ukiingia tano bora ukakae na walimu wako, mjue wenyewe mtafanya nini. Na hizo mimi nataka kukwambia wala sio za kwenda kujengea madarasa, hizo za kwenu za kugawana kula. Maana usije ukasema tumepewa tutoe milioni 1 tukajengee vyoo sijui nini. Hizo unakaa na walimu wako, mnagawana, mnakula, zinaisha, mnasubiri kesho. Kwani kuna kitu gani cha maana kingine cha kumzawadia? Na mimi nimekwambia mwalimu wa Kazunzu, nimemwambia huyo RIO. Yaani RIO sikiliza. Ikifika Jumatatu sijaona barua ya huyu kuwa afisa elimu kata, wewe ukoje?